Siasa si mchezo mchafu. Siasa ni kitu kizuri. Siasa si mchezo mchafu. Na hapa tunapoanzia katika kujadiliana, lazima viongozi wetu wa dini muone jukumu la kuambia watu siasa ni mchezo mchafu. Hapana, siasa ni mchezo mzuri, sio mchezo mchafu. Walioeneza wazo la siasa ni mchezo mchafu, walikuwa na ajenda zao. Ni kweli kwenye siasa kuna vitu vingi, ujanja ujanja na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa mfano kama sasa hivi kwenye kampeni unaona watu wanavyoshambuliana, sema ah, sasa jamani, hapa tata kautu kidogo, yote bora pale hii unaojiongeza mno eh? Sasa siasa ni wito ambao unamsaidia mtu kuwatumikia wenzake. Siasa ni mchezo, kama ungewita ni mchezo, ni mchezo safi, ni jukumu la kibinadamu kwa mwanadamu yoyote, na hapo mwanadamu anaweza akamtumikia Mwenyezi Mungu na akamtumikia mwanadamu mwenzake. Na aliyetuonyesha kwa Tanzania, tuna mfano wa watu walioonyesha siasa ni utume mzuri, ni jukumu zuri, watemi wetu walivyopinga kutawaliwa na wakoloni. Eneo hili hapa tupo walikuwa sijui Mangi tulivyosoma huko nyuma huko. Ukienda ya kule kwa Wahehe kulikuwa na Mkwawa. Nasikia kuna watu wa Singida hapa, kulikuwa na mama anaitwa Mama Liti. Kila mwe ukienda huko kulikuwa na kina Kimweri kutoka Tanga. Hawa walisema sisi hatuwezi kuacha raia wetu waongozwe na mtu kutoka nje. Ulikuwa ni utume. Baada ya hapo tumempata kiongozi. Nyinyi watu wa kanda ya kaskazini, tena mkoa huu ni mkoa wa ajabu wa Kilimanjaro, sio kwa sababu kuna mlima. Nyerere alipoleta mfumo wa ujamaa, kulikuwa na ndugu yenu anaitwa Kleruu. Aliuawa huko Iringa, si ndio? Baba Show aliuawa Iringa. Alikuwa anaeneza mfumo wa ujamaa ambao sio ujamaa wa kumkataa Mungu. Kleruu alikuwa Mkristo. Sio mfumo wa kumkataa Mungu kama ule ukomunisti wa wapi? Wa Urusi. Lakini kwa sababu ulikuwa unataka tujinyime, tujitoa sadaka na nini, wengine hawakupenda, akamua. Mkoa huu ni wa ajabu. Juzi kijana wenu, mtoto wenu mdogo anaitwa Soka, anatoka asili yake ni huku huku, amepotea, hatujui yuko hai au yuko hai, anatoka huku huku. Kijana wenu Soka amepotea, anatoka huku huku kama Kleruu alivyofia huko, alifia Iringa. Soka amepotea Dar es Salaam. Kitaifa lazima mjiulize, eh? Lazima mjiulize, eh? Lazima mjiulize. Soka alikuwa anatetea demokrasia, kumchambua au kuchambua mfumo mbovu, haina ubaya wowote. Unaweza kazidisha, ni wazi. Sasa kama ni kijana tena si anajifunza, kumlea sio kumpoteza. Sasa amepotezwa na nani hatujui. Labda amepotezwa na majambazi, tusisingizie mtu. Tanga juzi ameuawa mzee anaitwa Kibao, Ali Kibao, mzee wa watu ameuawa. Ni upande wa kaskazini huku huku. Lazima mjiulize viongozi wa dini, hao watu ni waumini wenu. Na imani ni waumini waliokuwa wanazipenda dini zenu. Na ni katika mazingira ya kisiasa hawa watu watatu ndio wataja wamekufa, huyo amepotea na wale wawili waliuawa. Kleruu aliuawa, Kibao aliuawa, Soka amepotea, hatujui zaidi. Lakini viongozi wa dini mkiendelea kukaa kimya watu wanaposimamia mambo ya kisiasa, maovu yataendelea nchi hii. Viongozi wa dini mkiendelea kukaa kimya watu wanapoongelea mambo ya kisiasa na kupotezewa uhai, mkiendelea kukaa kimya, maovu haya yataendelea.
Don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe.
Subscribe to our channel for more YouTube tips and